Mbona yeye hajai kuelezea nani kwako? Wewe ni nini mbaya na nyinyi? Eh? Unataka aje nyinyi? Ha? Mnataka aje nyinyi?
Mwache shemeji, shemeji.
Mnataka aje nyinyi? Eh? Wewe umetoka wapi? Profile yenye umeweka kwa simu ni ya nani? Maana si yenye naona saa hii.
Unatumia profile gani? Unatumiaje picha ya mtu?
Pia dadangu, hebu tufuate, sijui pale anaenda kumfuata, kumbe anaingia hapo. Nikashindwa anaabiri ama anangoja mtu. Hivyo hivyo kidogo kidogo naona anakuja kulaki msichana mwingine mwenye hata sijui. Na hadi hakuniambia pale anatoka. Na hajai toka bila kuniarifu.
A few moments later.
Imagine mimi nimekuwa na yeye, hata tumeongea naye, hata messages.
Hello? Ni nini kinaendelea?
Wewe umetokea wapi by the way?
Wewe ni nani?
Wewe umetokea wapi?
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Huyu ni mume wangu, my friend.
Wewe ni nani?
Huyu ni mume wangu.
Wewe ni nani?
Achaneni, achaneni.
Ni nini kinaendelea?
Tulia, tulia. Usimuue.
Ni nini kinaendelea?
Babe.
Wewe leo utatuambia wewe.
Wewe.
Leo utatuambia wewe. Leo utatuambia wewe.
Usipigane.
Wewe.
Utatuambia.
Sikutaki.
Babe, si hivyo. Acha si hivyo.
Sikutaki. Ile mali yangu umetumia yote.
Shemeji kubali.
Wacha aende.
Sikutaki.
Achana na yeye.
Wacha
Sikutaki.
Acha aende.
aende.
Si
Sikutaki.
Acha aende.
hivyo. Hiyo miaka yote alafu tuachane tu mtoto yenye tumefanya.
Acha aende.
Nasema hivi kuanzia dakika hii
Acha aende.
Please tafadhali.
kuendelea, tafuta kwingine.
Hapana, si hivyo.
Umekataliwa.
Nimekuchoka.
Toka.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power? So watu wangu tumefika hapa. Ulisema jina ni Sara.
Sara. Yeah.
Watu wangu, Sara amekasirika sana. Hii microphone sijui nitaweka wapi ndio isizunguke zunguke. Hapa. Correct. So watu wangu nasemaje? Tumefika hapa na Sara na ametoka all the way from the UK, the great UK. Lakini watu wangu mambo yamefanyika ni mbaya sana airport. Unajua kitu imetokea ni nini? Alikuwa anaongea na mtu kwa simu for over 6 years, eh?
Yeah.
Na hebu tupatie watu hiyo story kidogo. Juu nimeona nikuite hapa tuongee, juu nimeita wewe jamaa pia nimemwambia akuje.
Yeah. Okay.
At least tusikie his side of the story, what transpired, how walikuja ni kina nani, kwa sababu hiyo ni aibu na ni ufala.
Ni kweli.
Alafu mwanzo ulisema huyo mtu sio yeye. Baada ya muda mfupi ukasema ni bwanako. Hebu tueleze nini ilitokea hapo katikati?
Ah, mimi nilipata.
Mbona ulikataa kwanza, alafu tena venye alikuja mtu mwingine alikuja ukasema ni nini?
Sasa vile nilikuja tu Jomo Kenyatta, vile nilimuona si ile profile aliweka kwa FB. So nilimuona, yeah, tulipatana online.
So mlipatana FB? Okay.
So vile nilimuona si vile huwa anakaa. So ikabidi nichanganyikiwe kiasi. Kukaa kidogo ndio naona watu wanatokea. Sijui ametokea wapi, nasikia huyu ni bwanangu, sijui nini nini. So hata mimi nimechanganyikiwa. Nataka nijue ukweli, nijue ukweli uko wapi. Maana hata mimi nimeshindwa vile nitaongea. Yeah.
Na wewe venye umeona, si unaona wewe ni mtu kwanza ni kijana tu. So kumaanisha ni ujanja alikuwa anafanya.
Okay.
Huoni kama hata unafaa tu kuachana na yeye, like ufai hata kumuona, naona amefika.
Lakini
Aki tulia. Tulia tu.
kwanza wewe songa kando pale.
Tulia please.
Nasema aje, songa kando kwanza.
Tafadhali tulia tu.
Unajua umekuwa ukinikulia mali yangu.
Mimi niko hapa kwa sababu yako.
Alafu umeniconfuse na watu wako.
Niko hapa kwa sababu yako babe. Si hivyo, elewa.
For one, kaa kando na mimi.
Au watu ni venye tu angalia tu ni angalia.
Kaa kando na mimi. Kitu ya kwanza huku nielezea kama una mke. Kitu ya pili, mali yangu umetumia sana.
Hapana, si hivyo. Hata watu mimi siwajui. Siwajui.
Mbona hukumuelezea umwambie uko na bibi?
Sikumuelezea, huyu ametokelezea tu from nowhere akakuja akatupata tukiongea.
Wewe umekuwa mwongo.
Si muongo, mimi nakwambia ukweli, mimi nakwambia ukweli.
Wewe umekuwa mwongo kabisa. Maana ile pesa nilikuwa nakutumia, mbona hukumwambia wewe?
Mbona usiniamini? Mbona usiniamini?
Siwezi kuamini kwa saa hii.
Mbona usiniamini?
Labda unielezee wao ni akina nani ndio nikuelewe.
Niamini au mimi siwajui, siwajui. Wamekuja tu from nowhere.
Mbona amekuja amekuita babe?
Kwanza tu
Mbona yeye anakuita babe?
hapana, unajua hata amekuwa confused.
Mbona yeye anakuita babe?
Unajua sikiza, wacha nikueleze.
Mbona yeye anakuita babe? Huwezi ita mtu babe kama umjui.
Wacha nikueleze. Wacha nikueleze basi. Wacha nikueleze.
So ulikuwa unanitumia vibaya na kutumia pesa yangu, wewe unalisha familia.
Wacha nikuambie. Wacha si hivyo, si hivyo, si hivyo. Wacha nikueleze, tulia basi nikueleze. Unajua ule dem yeye tulikutananga naye kitambo, hata sio saizi. Ni vile amekuwa tu akifuatilia maisha yangu na mimi nilikuwa nime move on na yeye.
Mbona wewe kumwambia ni sawa, alikuwa anakufuatilia.
Mimi tukiongea na
Mimi sikatai.
haya, kama basi haya,
For one, mimi sikatai. Mbona wewe kumuelezea vizuri? Mbona wewe kumwambia ulipata bibi?
mbona ni yeye peke yake? Hapana, si hivyo, si hivyo. Wacha nikueleze vizuri.
Kwa hivyo unamaanisha aje?
Hapana, kama nilikuwa nakucheat, mbona nikatokelezeka na nikakuja nikakwambia?
Unamaanisha aje?
Tumekuwa tukiongea kwa hiyo miaka yote, sijakuwa nikikwambia nakupigia saa 11, si nilikuwa nakupigia saa 11? Hmm?
Nishaichagua siku fulani specific day na kupigia kweli?
Mimi sijui.
Sijai.
Sijui.
Masenya unaniambia unipigie siku fulani, sina kupigia.
By the way, hata pengine ulikuwa unatoka unaenda toilet, unanipigia ukiwa pale.
Hapana. Yaani
Siwezi amini. Nitaamini aje?
Kila saa nilikuwa naongea toilet, kila saa ni toilet.
Sasa kama natokea tu airport hivi naona tu watu wananisumbua pale. Wananiambia sijui he, huyu ni bebi wangu, sijui nini.
Hapana, lakini unajua Unajua sisi ni wanadamu hukosa.
Imetokea aje?
Sisi ni wanadamu, yes, sisi ni wanadamu hukosa.
Imetokea aje sasa?
Lakini siangalie mambo ambayo tunaenda kufanya mbeleni. Sawa, yale yamepita.
Mbona wewe ukuangalia yale nilikuwa nakufanyia?
Si hayo ndio
Wewe ukuangalia, mbona ulikuwa unakaa kwa nyumba na yeye?
Sawa, makosa ni yangu.
Asi sikatai.
Makosa ni yangu.
Yeah.
Makosa ni yangu na
Wewe ni mwenye makosa lakini mbona hukuniambia?
Lakini sasa unajua
He, madam, unafuatana kiaje
Mnafuatana na huyu.
Si hivyo.
sasa?
Ni aje? Eh?
Mbona yeye hajai kuelezea nani kwako? Wewe ni nini mbaya na nyinyi? Eh? Unataka aje nyinyi? Ha? Mnataka aje nyinyi?
Mwache shemeji, shemeji.
Mnataka aje nyinyi? Eh?
Acha.
Usimuue.
Wewe leo utatuambia wewe.
Wewe.
Leo utatuambia wewe. Leo utatuambia wewe.
Usipigane.
Wewe.
Utatuambia.
Usipigane. Mbona mmekuja vita?
Nani?
Hapa tuko kutengeneza maneno.
Mkoa tulivu
Mnatengeneza maneno yani? Ni bibi yako.
Tukiachana kwa siku tumesema tunatengeneza maneno.
Tunaenda wapi?
Eh? Si niliwacha nikwambia nafika hapa mbele kidogo.
Mwanamke ako na nini yenye mimi sina?
Mbona mnatuletea drama? Mbona mmekuja na vita?
Nini mnafuatana?
Saidia hizi. Director wangu nishikie hii ya huyu mtu wetu.
Nini mnafuatana?
Mbona yeye hajakwambia? Huyu ni bwanangu.
Bwanako.
Shemeji, tunafuata tu juu huyu ako na pesa ama uangalie watoto wako.
Ama
Hebu tusonge hivi kidogo.
Watatu.
Hapa.
Uangalie watoto wako.
Kujeni hapa.
Shemeji.
Uangalie watoto wako.
Mimi nilikuwa nadhani uko side yangu, kumbe pia uko side ya sister yako.
Shemeji hapana.
Si yenu.
Shemeji, angalia.
Kumbe tunaongea inakata basi umenisaliti kwa mambo mengi sana wewe.
Umeangalia tu Si kusaliti. Hebu angalia watoto watatu ataenda wapi nao?
Mko na watoto watatu.
Sio kumsaliti.
Eh.
Nishakukwambia siku moja amenikosea kweli.
Hujaisema.
Sijaisema nimemkosea. Si mkae kwanza, mngekaa kwanza muulize ni nani.
Tunakaa tukiuliza tungekuwa wote bado na mnafuatana.
Na wewe si ukae mpole mama.
Yako uende
Kaa mpole mama. Ulikuwa unanikulia. Mama, kaa mpole. Kaa mpole mama.
Peke yako utakuwa umeparara.
Kaa.
So, wewe umekuja kupigana ama?
Kaa mpole mama.
Kupigana si ni bwana yangu, napigania haki ya bwana yangu, lazima tuende kwa tungeenda kwa nyumba tutengeneze
Hata mimi bwanangu.
Tulia.
Acha mchezo, tulia. Tulia. Tulia.
Bwana yangu, umesikia ameniita nani? Babe.
Sawa, mimi sikatai amekuita babe.
Hapana.
Bwanangu.
Nimekuwa hiyo miaka yote nikikulipia nyumba.
Kama wapi?
Kama hajai kuambia mama, kama hajai kuambia, umekaa miaka 6 nikikulipia rent, unakula mimi,
Eh?
Wangu Yes.
unafaa mimi, ha?
Pesa yako chukua.
Unatokea mimi. Sasa kaa mtulivu mama, kaa mtulivu, kaa mtulivu, kaa mtulivu mama, kaa mtulivu.
Unataka kuniuma? Navaa juu yako. Rudi huko. Huyu amezeeka.
Kuja hii side.
Brown skin unakutafuta
Kuja hii side.
Shemeji mchui huyu.
Sasa sasa
Najua huyu sister yangu.
Na si wewe tengeneza
wacha nitoe uamuzi. Hata mimi ndio natoa uamuzi mimi.
Tumpe nafasi aongee.
Mimi ndio natoa uamuzi kuanzia dakika hii. Sasa ninaona sasa umekuwa mhoti sana. By the way, sikuwa najua kama ni bwanako. Na kuanzia saa hii sikutaki.
Si hivyo.
Sikutaki. Ile mali yangu umetumia yote. Sikutaki.
Achana na yeye.
Sikutaki.
Acha aende.
Sikutaki.
Hiyo miaka yote alafu tuachane tena mambo yote.
Nasema hivi kuanzia dakika hii kuendelea, tafuta kwingine.
Tafadhali. Hapana, si hivyo.
Nimekuchoka, nimekuchoka.
Tafadhali.
So jitoe, jitoe roho safi.
Wacha tutengeneze maneno. Wacha tutengeneze.
Maneno ni nani?
Wachana na huyu.
Sikutaki tena.
Huyu ni nani?
Eh?
Imekuwa mwisho.
Hapana, si hivyo, please.
Huyu ni nani?
Si, usianze vita.
Imekuwa mwisho.
Mimi huyu ni nani?
Usianze vita.
Huyu ni huyu. Huyu ni nani?
Tutaongea, tutaongea.
Na nani kuja tuongee.
Ah ah.
Huyu ni nani? Wachana na
Imekuwa mwisho katikati yangu na wewe, imekuwa mwisho.
Bro, si uende nyumbani tu Enda tu uongee na wife yako, si
Hapana, ni yeye ndiye amechanganya.
Nyinyi endeni.
Si hivyo.
Nani amechanganya?
Nyinyi endeni roho safi.
Nani amechanganyikiwa?
Endeni roho safi. Hi, sweetie baby.
Hi.
Mambo.
Poa.
Ah, nakumiss.
Hadi mimi nakumiss.
Ai, umekuwa aje baby?
Poa.
Eh, kwa fiti.
Niko poa.
Umekuwaje baby?
Niko sawa.
Unaendeleaje?
Simama hapa kidogo.
Naendelea vizuri.
Uko sawa?
Eh.
Hai. Nimekawia sana bila kukuona. Nimekumiss. Hai mama. Haki. Baby. Ha. Unaendeleaje?
Naendelea tu salama.
Shule iko aje?
Iko poa.
Ah. Alafu
Nasikia maneno gani hii mama?
Kuna maneno inaendelea hapa. By the way, acha nikwambie jueni mtoto wangu.
Maneno gani?
Si nimefikiria mmeshaongea mmeelewana.
Hapana tu tutamalizana na wao.
Kaa kando kwanza niongee na mtoto.
Anaongea na mtoto wake.
Nitamalizana na wao.
Wacha niongee na mtoto kwanza.
Nafasi.
Hapana, si unajua hata tunaweza ongea tu kwanza tumalize maneno ndio tuongee na mtoto.
Nataka niongee na mtoto wangu kwanza. Nataka kumwelezea chenye kilitokea.
Hapana.
Nilidhani wewe ni mtu naweza saidia, lakini wewe ni mtu ovyo.
Unajua kwanza mimi niko na swali moja ndani.
Nasema hivi, nilikuwa naona wewe unaweza saidia, nikakutrust hiyo miaka yote.
Hapana, Mimi naweza tunasaidiana.
Si kusaidiana na wewe.
Hiyo miaka yote yenye
Mimi ndio nilikuwa nakusaidia.
Hapana, acha niongee na mama.
Mimi naona uongee na wife yako muende hivyo. Sisi hatutaki drama. Kwanza wewe ulikuwa unadanganya.
Sasa hutaki drama.
Ulikuwa unatumia picha yenye sio yako.
Unataka pesa za majuu.
Hata wewe pia unaenda na hata wewe pia ni kama uko na ingine. Mbona una support yeye? Mbona unamsupport? Mbona unamsupport?
Namsupport kwa sababu alinitafuta nimsaidie. Alifeel kuna issue.
Alikutafuta kama nani?
Mimi ni mtu wa media, mimi niko kwa media.
Alikutafuta kama nani? Na mbona akakutafuta wewe? Hakuna mtu mwingine mwenye angemtafuta kumsaidia.
Sasa wewe mtu mwingine angetafutwa, si pia angekuwa ametafuta mimi nimetafutwa.
Umeona pesa zimekuchoka.
Wewe pia ni kama ndio msaliti sasa.
Nimesaliti nani?
Amekusaliti aje?
Mbona unanisaliti?
Mimi mwenyewe ndio nilimtafuta.
Kama nileta mtu wa media alikuwa amekuja kuweka kwa aweka sasa online sasa ndio kila mtu ajue kile kinaendelea.
Mimi ndio nilimtafuta. By the way, wewe na familia yako.
Alinitafuta juu alikuwa na shida.
Get out of here please. Hatutaki kukusikiza kuanzia dakika hii.
Pesa yako shemeji.
Umekula pesa ya watoto wangu.
Pesa kulishe.
Akulishe. Wewe enda fanya kazi.
Umekauka.
Enda fanya kazi. Eh, usikubali ulishwe, enda fanya kazi.
Aenda afanye
Get away.
Usikubali ulishwe.
Ondoka, ondoka. Ondoka.
Kumaliza. Ni vita mtaleta hapa hivi.
Hakuna kumaliza.
Sasa mnataka kwenda kufanya nini?
Wacha ongea na msichana wangu. Ama huyo ni wako huyo mtoto?
Oh, mnataka kwenda mfanye nini sasa na mimi?
Huyo mtoto ni wako.
Mnataka kwenda kunicha?
Unataka pesa za majuu. Tengeneza maneno gani?
Nyumbani kukoaje?
Tafadhali.
Mambo ama kunaenda aje?
Shemeji, hapana.
Shule iko aje?
Unakaa na kichwa ngumu mwenye
Kila kitu iko sawa.
Ni hawa ama ni Maneno na nani?
Mnaishi tu maisha poa?
Kama nani?
Alafu how is the diet?
Amue.
It's nice. Au unapikiwa nini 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 hivyo? Hivyo hivyo. Inapeleka ngoti.
Tutengeneze maneno.
Kwa nini mbona? Mbona baby?
Sasa tutatoka
Unafuata pesa za huyo mnyanya.
Lakini unaona ule?
Sasa hizo pesa na hizo pesa ndio zinafanya unang'ara.
Unaona ule? Nilikuwa namtrust sana. Nilikuwa namtumia pesa.
Wewe huwezi fanya kazi.
Mwanaume ni
Wakati wewe basi ilikuwa ikisha nikikwambia natoka kidogo nadhani nilikuwa natoa
Nilikuwa nimeacha babako. Kuna ile shida ilifanya nitoke nyumbani.
Kutoka kidogo ni kukula pesa za
Si ulikuwa unaona venye dadi alikuwa
Nilikuwa natoa
wenyewe.
anatufanyia?
Ni kukula pesa za msichana wenyewe.
Nilikuwa natoa wapi pesa?
Mimi sitaki kujua penye ulikuwa unatoa. Bora nimekula, nimekunywa, nimevaa.
Sasa na baba yako nikimpigia simu hakuwa anashika simu.
Basi wacha nitengeneze.
Tengeneza maneno gani?
Alafu
Aendelee kutulisha. Ujitume kama mwanaume bwana.
Hapana, si hivyo tafadhali.
Hakuna.
Hatuwezi achana.
Ah, shemeji tuende.
Achana.
Utang'ang'ana tu.
Acha.
Eh.
Huyu ni mtoto wako?
Huyu ni mtoto wangu.
Oh.
Yeah.
Una mtoto mkubwa tu.
Ndio.
Kumbe anaweza angukia mtu eh.
Mm.
Sasa tuongee mambo.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Mambo.
Poa.
Mama yako anasema nikuoe.
Hapana, shemeji, ona huyu na familia.
Eh, mama yako alisema nikuoe.
Huyu ana. Ama uko na
Tuliongea naye akasema nichukue mpaka nikamlipa.
Mama, kwani ushalipa mahari na hujaniambia?
Hebu ongea wewe mwenyewe. Jiongeleshe wewe mwenyewe.
Sasa mimi sikuwa najua ashalipa mahari.
Nimelipa.
Na mimi hajaniambia.
Si tunaweza enda sasa na wewe?
Hapana.
Hatuwezi enda.
Sasa mbona hajaniambia na unanichukua tu na tunaenda?
Si tunaenda kuongea, tunaenda kuongea huko.
Hajaniambia. Hatuwezi ongea huko mbele la mama hajaniambia, tujaikaa tukadiscuss.
Mm.
Nothing like that can happen, haiwezekani.
Haiwezekani.
Ako sawa.
Ako sawa.
Maana nilikuwa nakupima tu by the way. Si ati ni serious. Tulitaka kuona kama ungekubali, nikajua niambia mama yako kuna shida.
Ah.
Eh, lakini umepita kamtihani.
Mimi Mimi siwaamini.
Wao wameamua waende.
Sasa tunaenda kwa nyumba ama
Wacha wao watoke.
Nataka tutengeneze maneno.
Maneno gani?
Maneno gani?
Si mkuje tu.
Kama unataka pesa simwambie akutumie pesa.
Nyinyi mmekuja na hasira gani sasa?
Hapana, ama uamue uende kwa ule basi.
Amua uende kwa ule ama tuende kwa nyumba.
Ama uende Uamue moja.
Shemeji, hata wewe ungekuwa unakaa kwa kwenyu. Sasa hivi nafaa uko umeoleka, sio kuja ku
Ah, shemeji sasa.
Anaoleka wewe unataka kumuoa, ungemuoa juu kuna watu wengi sana, heri uwe damu yetu kuliko kuhangaika na watu wengine wenye si kabila yako. Wenye kesho utakuja Juu kana damu ya kutafutana tafutana huko nje, tuende kwa nyumba.
Oh, ulikuwa unataka nimlete yeye. Ulitaka nimlete
Utaenda ama tunaenda?
Shemeji tuende, shemeji tuende, shemeji acha maneno tuende.
Wewe enda tu kwanza, wacha kwanza nitengeneze maneno.
Kuja tuende. Unatengeneza maneno gani? Sema unataka pesa ukupe.
Sisi akikataa
Mtumie pesa. Mtumie pesa aende.
Babe.
anataka pesa.
Hakuna pesa anatumiwa.
Hakuna pesa.
Babe.
Zenye umekula umesema zimetosha.
Ile mmekula imetosha.
Zimetosha.
Imetosha.
Ulinunua ploti.
Tafadhali mwache tu kwanza, mwache.
Hakuna pesa anatumiwa.
Umenunua gari.
Mwache tu.
Uende.
Unajua ni pesa ngapi amewatumia wenye mmekuwa mkitumia?
Sitaki kujua. Si nilituma msichana.
Kwa nini wewe hutaki kufanya kazi? Unategemea pesa ya wenyewe?
Sitaki kufanya kazi. Mwanaume ni
Eh?
Na wewe mbona usioleke?
kujituma.
Ah, kwa nini unategemea pesa ya
Eh?
Muoe.
wenyewe?
Huyu mtu ulimpata aje?
Muoe. Muoe kama unataka
Huyu mtu nilipata online.
Unataka kunioa, unataka kunioa.
Eh, mimi hata siwezi
Unataka kunioa.
Mtoto wako anajua?
kukuoa wewe.
Unataka wa majuu wenye wako na pesa wenye wanaosha.
Okay, na huyu okay, baba yake ako wapi?
Mimi hata siwezi kubali
Babake?
Baba ya huyu.
wewe juu wewe umekubali tu kunini kulishwa na wanawake.
Babake yuko.
Mbona unakubali such kind of drama? Mimi naona wewe ni mtu unajielewa tu.
Sasa unajua baba ya huyu hatukuwa tunapatana hapo mbeleni. Sasa nikimpigia simu ashiki. So nikaona siwezi kuishi peke yangu. Nikaona tu nitafute tu mtu tupush tu maisha. Nilikuwa nafikiria nimepata mtu poa, mtu anaweza nioa, mtu naweza kaa na yeye rest of my life. Lakini sasa nimekuja kupata ni mtu mpumbavu sana.
Na ni kijana kadogo tu.
Imagine.
Ama uko tu sawa hivyo?
By the way, unajua nayo marriage miaka huwa hakuna mahali katika marriage, miaka hakuna mahali huwa ina nini inaingilia mahali, hakuna kitu.
Uko tu sawa? Hakuna mahali Inaingilia ati inazuia kitu.
Lakini bora muishi maisha mazuri, maisha mazuri.
Mazuri.
Nilikuwa nafikiria tu ni mtu tunaweza ishi maisha mazuri, tufurahie pamoja, tukule pamoja, lakini nimekuja kupata ni mtu hofyo.
Na mtoto wako alikuwa anakaa na nani?
Alikuwa anakaa na babake.
Babako kwa
Baba ametoka.
ameenda wapi? Uko sure unasema ukweli? Mbona umefikiria kwanza ndio useme?
Hapana, ametoka, ameenda kusaka kibarua ndo apate kitu tunaweza kula, venye tunaweza vaa. Yeah.
So saizi nikiita wewe bwana wako hapo mnaweza ongea?
Nasa ongea na yeye. Yeah.
Sababu kama alikuwa anakaa na mtoto wako na mmekosana, so okay, like mlikuwa mnakaa aje? Kwa sababu wewe umetafuta mtu mwingine na yeye ako na bwana wako nyumbani ambaye ni babake. So how was the communication?
Na babake. Saa zingine anachukua simu, saa zingine ashiki. Unaona? Sasa hiyo maisha ikawa ngumu kwangu. Ni kama uko na yeye, ni kama hauna yeye. So ikabidi tu nitafute mtu mwingine kando mwenye namwongelesha, anachukua simu, tunaongea pamoja, tunashare pamoja.
Lakini unajua kuna vitu mingi sana umepoteza kupitia hiyo.
Yeah.
Kwa sababu huyo kijana naona kama amekuosha.
Ni kweli, sikatai. Lakini nayo
Ndio sababu umenitafuta.
ndio.
Sawa, so mimi na suggest acha tuite your husband akuje tuongee.
Yeah. Yeah.
Tukishindwa kuelewana tutajua kitu ya kufanya from there.
Okay.
Si ndio?
Yeah.
Umesema ako home sasa ama ameenda kazi zake?
Ameenda kazi kidogo.
But tunaweza mpata kwa simu.
Eh, tunaweza mpata.
Sawa, so watu wangu wacha tupigie the husband ambaye ni babake. Wakuje tukae chini tuongee. Tukishindwa kuelewana sawa, tukielewana ni sawa, lakini najua hatuwezi kosana, si ndio? So naona mmechangamkiana kweli kweli na mtoto wako. Ni sawa?
Okay.
Nyinyi mchangamkiane kidogo.
Yeah.
Tukingoja nipeni namba ya huyo bwana wako nimpigie simu. At least akuje ndo tujue tunaongeaje. Sawa sawa. Watu wangu nawapenda sana. This is HK. Subscribe, comment and share. Tupatane in the next video. At least kama the husband amekuja tujue tunaongea nini na how do we table these things. Nawapenda sana watu wangu. Bye bye for now.